Hata nyimbo zenu zielimishe.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar wakati akizungumza na msanii maarufu Tanzania King Ali Kiba aliyepo Zanzibar kuisaidia jamii akiwa katika kampeni yake maalum aliyoianzisha itwayo Ali Kiba Unforgettable. Amesema wasanii wengi wa kizazi kipya hivi sasa wamekuwa wakilenga zaidi kujishughulisha na nyimbo zinazokiuka maadili, hasa eneo la mavazi, jambo ambalo lina hatari kuigwa mara moja na watoto wadogo wanaotegemewa kuwa taifa la hapo baadaye.
Kwenye television kama umekaa na watoto wako hapo unaanza kufumba macho. Sasa lazima ziwe nyimbo za kuelimisha jamii. Starehe nyingine zinaweza kufanyika, lakini hasa hasa ziwe sanaa.
Balozi Seif ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa Zanzibar alitoa pongezi maalum kwa msanii huyo kwa uamuzi wake wa kushiriki kwenye maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 kutimia miaka 56. Mapema msanii huyo wa muziki wa kizazi kipya nchini King Ali Kiba amesema uamuzi wa kuunda kampeni hiyo umelenga kuondoa dhana iliyojengeka kwa baadhi ya watu kufikiria kwamba muziki ni sehemu ya uhuni.
Watumie vipaji vyao vizuri, kwa sababu muda mwingine kuna ule usemi wa zamani, mara sisi tulikuwa tunaambiwa muziki ni uhuni zamani, lakini hii leo muziki umetuweka sehemu ambayo nadhani hata wewe Mheshimiwa Balozi unaona sisi tulipo, na muziki una connect watu, unaondoa ugomvi,
Amemwelezea makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba kampeni yao kwa jamii iliyolenga zaidi kutoa huduma za afya katika upimaji bure, pia huwatembelea wanafunzi wa vyuo vikuu katika dhana nzima ya kuwajengea uwezo zaidi wa kukabiliana na mafunzo yao. Naye meneja wa kampeni hiyo Aunty Eshi amesema watafurahia kuona wanaendelea kushikwa mkono katika kampeni hiyo inayowagusa moja kwa moja wananchi wa maisha ya kawaida. Eshi amesema King Ali Kiba amepewa ubalozi wa utalii Zanzibar, kazi aliyoikubali na kuiridhia kutokana na mapenzi yake makubwa kwa wananchi wa Zanzibar, lakini bado amekuwa na ushirikiano mdogo kwa baadhi ya wadau katika kufanikisha jukumu hilo kubwa la taifa. King Ali Kiba yupo Zanzibar na kampeni yake ya Ali Kiba Unforgettable chini ya uwenyeji wa mkurugenzi mkuu wa Zanzibar Cable Television Mohamed Abdallah Al Jabir. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Yaani njoo hapo bwana.
Ah, kile vile.